1,600,000 tajiri. Kana figo mbili, akajaota hata meno, yani akajaanza hata kula, yani ni wewe tu, hakana shida. Wewe ndio uje na shida. 1,600,000 tajiri, cash. Jamani wa Tanzania, nimekuja mbele yenu. Naombeni mnisikilize kwa makini. Kuna video hii hapa. Hii video nimeitoa jana. Nilikuwa na mtoto huyo ambaye ni mjomba wangu, mtoto wa dada yangu. Naona kwenye hii video wengi mmecomment sana, mara oh kaka hujawahi kwenda leba, kaka wewe aweza kuwa ni muuaji, kaka wewe aweza kuwa ni nini. Naomba niwaambie kitu, mimi huyu mtoto ni damu yangu. Nilichokuwa nakifanya jana ilikuwa ni content. Kuna watu mmeongea mara oh na mpango wa kumuua na nini, huyu ni mtoto wangu. Kwa nawaombeni mnaonihisi vibaya, mimi siko huko. Mimi siko huko wala sina nia hiyo na wala siwezi. Naombeni jamani, comment zipungue. Comment zimekuwa ni nyingi sana kwamba na sawa nilichokiongea ni kama nimekosea sehemu fulani, na naomba mnisamee kwa wale ambao nitakuwa nimewakwaza, maana kuna baadhi ya watu hawana watoto, na sasa hivi nchi yetu kama tunavyojua watoto wanapotea sana, watoto wanatekwa sana. Ila kwa mimi nilichokuwa nakifanya sio kwamba ni kitu ambacho nilichonacho mimi, yule ni mjomba wangu, nilikuwa nafanya vile kama content. Naombeni jamani wa Tanzania mnielewe, msije mkanifikiria tofauti, maana hii nchi ni ndogo jamani. Mkisema sasa mwanze kuongea hivyo mambo yanazidi kukua. Naombeni jamani mnielewe, mimi sina tabia hiyo wala sijui kitu chochote kuhusiana na hiyo. Nadhani tumeelewana jamani wa Tanzania. Comment ziwe ndogo, mimi sio muuaji, mimi sio yule, ni mtoto, ni mtoto wa dada yangu, ni mjomba wangu mimi, na pale nilikuwa nafanya kama comment. Naombeni na kama content mpaka nachapia mpaka kama content. Naombeni jamani wa Tanzania mnielewe, mimi siko hivyo, siko. Habari za asubuhi wa Tanzania. Namshukuru Mungu kwa kuniamsha salama. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuwepo duniani mpaka sasa hivi. Jana ndo nilipata taarifa za kwamba natafutwa na serikali. Baadhi ya vyombo vya habari niliona taarifa hiyo kuwa natafutwa, na mimi binafsi nimeamua kwenda kujisalimisha mwenyewe kituoni. Sasa hivi ni asubuhi. Sasa hivi ni asubuhi saa 1:12. Naenda mwenyewe kituoni. Naenda mwenyewe kituoni kwa sababu kutafutwa na serikali sio kitu cha mchezo. Sio kitu cha mchezo, na nawaomba kwa wale ambao nimewakosea kwa ile klipu ambayo nimeitoa, naomba wanisamee. Kwa wale ambao nimewakosea kwa ile klipu niliyotoa, naomba wanisamee. Maana mimi ile klipu sikuitengeneza kuonesha uhalisia wa maisha yangu. Hapana, ile ilikuwa ni klipu nilikuwa natengeneza na sikutegemea kama itakuwa hivi. Nilitengeneza kwa minajili ya kufurahisha watu, kuchekesha. Lakini huwezi ukapingana na serikali, yenyewe imefikiria tofauti na mimi nilidhania itakuwa tofauti. Kwa sasa hivi asubuhi najipeleka mwenyewe kituoni, naenda kituo cha Sengerema. Maana mimi ni mkazi wa Sengerema hapa mjini. Kwa hiyo najipeleka kituoni sasa hivi Sengerema, na nawaomba wale ambao niliwakosea kutokana na ile clip, naombeni mnisamee. Mimi ile clip haikuwa ndio uhalisia wa maisha yangu, wala haikuwa ndio, yani haikuwa ukweli kwa kile ambacho nilikisema. Mimi nilitengeneza vile ili ni post, nichekeshe na pengine nikuze akaunti yangu, vitu kama hivyo. Haikuwa clip ya kwamba ninauza kweli. Na chingine, yule mtoto ni wa dada yangu. Yaani yule mtoto ni wa dada yangu, kitu ambacho sidhani kama kinawezekana, lakini mbele ya serikali wametafsiri tofauti, sina namna ya kukataa. Na taarifa za kutafutwa nimezipata tangu jana kwamba natafutwa sana, vyombo vya habari vimetangaza, nimeona. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo, mimi hapa naenda mwenyewe kituoni najipeleka, ila naomba radhi wale ambao nitakuwa nimewakosea kutokana na ile clip. Mimi sikufanya vile kwa kuonesha maisha yangu halisi. Hapana, ile ilikuwa ni clip natengeneza.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linamshikilia na linaendelea kumhoji kijana aitwaye John Innocent Isaya. Kijana huyu ana umri wa miaka 21 na ni dereva wa bajaji na mkazi wa mtaa wa Bukala. Mtaa wa Bukala huko wilaya ya Sengerema. Anashikilia kwa tuhuma za kutengeneza na kusambaza picha mjongeo kwenye mitandao ya kijamii, yani TikTok, akitangaza kuwa anauza mtoto wake aliyekuwa amembeba kwa mbeleko, akidai kuwa anamuuza mtoto huyo kwa kiasi cha shilingi 1,600,000. Ndugu waandishi wa habari, kitendo hicho ni kinyume na sheria na ni ukatili kwa mtoto huyo. Kwamba ukamataji wa mtuhumiwa huyo ulitokana na taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, ambayo pamoja na taarifa hiyo ilieleza kuwa mtu aliyefanya tukio hilo atafutwe, akamatwe ili aweze kuwajibika kwa mujibu wa sheria kwa kitendo hicho alichokifanya. Ndipo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 2 za asubuhi katika wilaya ya Sengerema mkoa wa Mwanza, jeshi la polisi tulifanikiwa kumkamata mtu huyo John Innocent Isaya, na kwa sasa ameshikiliwa huku akiendelea kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo. Kupitia tukio hilo pia jeshi la polisi tunawakumbusha wananchi wote katika mkoa wa Mwanza kuendelea kufichua vitendo vya kihalifu na linawataka waendelee kuvilaani na kuvikemea vitendo vya ukatili wa aina zote, kwani kitendo cha aina hii kama alivyofanya mtuhumiwa huyo kinaweza kusababisha madhara kwa watoto. Aidha, vitendo hivyo vinadhalilisha na kushusha thamani ya utu wa mtoto. Hivyo tunaomba wananchi wajiepushe na matukio kama hayo.